Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: mwanamke kumtongoza mwanaume ni sawa?
Mimi naona ni sawa kwa sababu hisia hazina tamaduni, yaani hisia hazina kwamba huyu ni Muhaya wala Mjaluo. Mtu akishika na hisia, yani ni vizuri kukwambia.
Mimi katika mila yangu sijaiona hiyo.
Hujawahi
Mwanamke hawezi kunitongoza mimi.
Sasa kwa mfano babu, mwanamke anakumaini akatokea akasema, babu, kusema kweli na uzee wote huo, lakini nimekupenda.
katokea akasema,
Swala kama hii yeye kunipenda mimi aipitishe kwa njia ingine, aipitishe kwa njia ingine, lakini sio yeye kusema na mimi. Anaweza kuambia mmoja wa ndugu zake pale, yule mwanaume mimi nimempenda, hebu habari hii eleza kwa wazazi ili wamwambie mwanamke fulani anakupenda.
Ndio utamkubali.
Kumbe lazima ipite mzunguko refu, sio kwa moja kwa moja.
Huwezi mwanamke ukaenda kwa mwanaume direct unaenda kumwambia mimi bwana ya, na siku nyingi nakutafuta, lakini sio rahisi. Lazima utaanzia mzunguko ili kwa kuonekana na wewe kumbe huyo mvulana unampenda, lakini sio kiurahisi tu ende hivi hivi atakuona wewe mahala.
Lakini mimi mwenyewe zamani nilikuwa nachukulia hivyo, lakini siku hizi naona kwamba ni jambo la kawaida.
Kumbe na wewe kukutakuta unasema zamani.
Ulishatongozwa eh? Ushatongozwa eh?
Ishatokea vitu kama vinatokea.
Tuambie basi kidogo ilikuwaje? Katika mazingira gani? Eh?
Yaani kwangu mimi haikuwa kwamba mzunguko yani. Sema tu ilikuwa ni direct. Mtu anakuelezea. Yaani unajua mara nyingi anakuwa anatafuta kwa njia labda ya vitendo, lakini nafika muda unajifanya unajua kwa ushaelewa, lakini unajikopesha kopesha. Sasa nafika muda tu mtu anaamua anajitoa mwanga ile. Analipuka na wewe anafunguka, anakuelezea.
Anakwambia black handsome, black beauty, tall, dark and handsome, eh?
Hivyo yani, kwa hiyo anakuelezea hisia zake. Na sasa mwanaume ni ngumu kusema eti nitakupa jibu kesho, unajua eh? Mwanaume anakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa mwanaume kwa hiyo wengi wote tunakubali tu.
Mnasemaje?
Nakupa jibu kesho.
Mnasemaje?
Mimi natoa jibu hasa hiyo hapa.
Binafsi naona kuna mambo ya leo na ya jana. Mambo ya jana ni mengine. Nikisema jana sio jana kweli. Jana ilikuwa siku gani? Ah, sio siku za nyuma.
Ndio siku ya
Mimi nimeweza kuiongelea hii kitu kwa siku za nyuma, lakini kwa leo ni mchezo tu, si swala la kuzunguka zunguka kwa mwanamke kwenda kwa mtu ambaye atamtuma kwenda kwa wazazi wangu. Wazazi wakaniambia yule mwanamke anafaa, sijui anafaa katika msingi gani. Mimi ninataka kuoa au mapenzi? Haya ni mambo mengine, hayaendi hivyo. Kwa hiyo mambo ya leo mimi kuizungumzia sitaki. Kwa mambo ya jana, kwa leo mwanamke anaweza kukutana na kijana hapa, mimi nimekupenda, tuende kazini.
Ndio.
Kazi anajua ni kazi gani? Basi.
Hapo
Kaka pale.
Mi ninavyohisi yani ifike mahali baada ya tamaduni tuziache, zisha expire yani. Sasa hivi
Babu anamwangalia. Anakucheki wewe vipi?
anafanyaje? Anasema
Zime expire.
Baadhi ya tamaduni sasa hivi hazipo yani, inabidi tuziache.
Yeah.
Sasa hivi mi huwezi niambia eti mtu kashakupenda eti haogope kukuambia. Kama anakupenda kweli ndio umepangiwa sasa. Na ashakwambia ukweli wake. Kwa hiyo sio kwamba akikwambia ni kwamba yani nikajirahisisha. Ina maana kweli ana hisia zake na ana uhuru wa kusema. Na yeye ni binadamu, wote tuko sawa, ni jinsia tu inatutofautisha. Kwa hiyo mcha kwangu ana uhuru wa kuexpress.
Kama itafikia hatua hiyo, kwa hiyo itafikia wakati sasa mwanamke anaweza kumtolea mahari mwanaume, kwa sababu asilimia 50 kwa 50 amekupenda mwanamke, sasa itabidi akutolea mahari.
Lakini unajua India ndio wanachofanya. India wanaume
Sawa, kule ni tamaduni nyingine, sisi tunaongelea tamaduni za kwetu hapa.
anakuambia
Kila taifa lina tamaduni zao, lakini kwa kwetu sasa, kama tuchukulie hatua hiyo sawa. Je, mwanamke amekupenda, bwana, mimi nimekupenda na mahari nitakutolea.
na kutolea, kwani vibaya kutolea mali?
Je, inawezekana?
Utanigombeza nyumbani badala ya kugombeze wewe.
Mimi kwa kweli hapo mimi sijafiki, kwa kweli hapo mimi sijafiki, naona.
Kwa upande wangu, upande wa kijijini, masuala ya mwanamke kumpenda mwanaume, sidhani, sijawahi kuona.
Hujawahi kuona? Ndio umeona sasa, ndo kaja.
Ndio inatokea.
Ndio katokea mwanamke akakwambia, ah, nimekupenda kaka, nimekuona unajishughulisha na mambo mengi, nimekupenda.
Utafanyaje?
Utafanyaje?
Kwangu mimi ikinitokea hiyo hali hiyo, nitaimtolea nje.
Utatoa nje, tunaweza kuvumilia hiyo.
Eh.
Tunateremsha abiria na mada inaendelea. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mi kama nilivyosema mwanzo, msichana mi kunitongoza ni haki yake ya msingi kabisa, na Wala mimi sina uwezo wa kumnyima simtongoza.
So mpaka mwanaume ile akamtongoza mwanamke.
Sasa ikikutongoza ukikubali, wewe ndio ni muoa ama yeye ni kuoa?
Hiyo swala la kuoa ni swala lingine, kwa sababu kutongoza ni lingine na kuoa ni lingine.
Ndio.
Kwani wanaume wote wana ujasiri wa kumtongoza mwanamke? Kaka kule.
Hapa.
Kwani wanaume wote wana, maana wanaume wengine utakuta wamekaa wanampenda mwanamke kwa muda mrefu sana. Kuna kaka mmoja alisema mimi kuna dada mmoja nilimpenda, nilikuwa nashindwa kumtongoza mpaka kaja akaolewa.
Mmoja wapo mimi.
Umeona? Eh?
Moja hapo
Mmoja wapo mimi.
Mmoja wapo wewe.
Mimi domo zege.
wewe ukitongoza.
Ah, mimi wagani kama nikimpenda mwanamke naanzaga kumwangalia tu kwanza. Simuonyeshi ile, yani kwamba ni nataka yeye mwenyewe aanze kunipenda na mimi. Sina ile mawasiliano ile moja kwa moja, sijui mimi nakupenda. Yani naanzaga tu ile na mazoea. Nakumbuka yani kuna kipindi fulani kwa mwanamke alikuwa nampenda sana, alikuwa nampenda sana. Ilikuwa ni lazima nipite kwao. Sawa? Hadi kwao kulikuwa ni wanauza chakula, mama yake ndiye anauza chakula. Mimi naweza hata nikala nyumbani kwetu nimeshiba, lakini lazima niende pale tunile, tunile tu nimuone tu basi.
Oh, jamani.
Lakini mwisho wa siku sikambulia chochote.
Oh, kwa sababu kutamka.
Kaolewa.
Sikuongea.
Oh.
Ila ningeongea ingeweza kunisaidia. Sasa kuna wanaume wengine kama sisi madomo zege. Kwa hiyo mwanamke akishatokea sisi tunaona fresh, yani haina noma.
Kwa hiyo unaona ni sawa tu, anakusaidia eh?
Ah, mimi safi. Yaani anasaidia sana.
Tupate burudani kidogo alafu mada yetu iendelee.
Masai.
We, mimi
Ndiyo, kwani kuna Masai mwingine zaidi yako?
kuja kwa huku kwenye kivuli hapa.
Okay, poa. Ama chupa humu wa miba?
Hamna. Niniita pale, leta maneno, sema basi nini ambaye niniita.
Aha, okay. Kuna kitu nataka nikwambie. Kwanza nikuulize, una umri gani?
Ninaye mwaka tupu. Sababu mama neama na baba na ng'ombe makate iko ngesmiti kaenda Simanjiro netoka pale ngraido nenda paka sita.
Basi basi, maana utaanza kunihesabia sijui Simanjiro sijui wapi wapi, mimi sikufahamu.
Ndio.
Basi Masai, mimi kuna kitu moja nataka nikwambie.
Sema.
Nisizunguke sana kwa sababu una kazi zako.
Ndio.
Yaani Masai, kifupi sio siri mwenzako mimi nimetoka kukupenda. Sasa mbona unashtuka kama nimekwambia habari ya msiba?
Nipenda sasa wewe, nipendaje wewe? Maana mama anasema kweli
Sawa, katika kama mwanamke jamani ndo nashindwa kuongea hisia zangu.
sana tu.
Kuna watu ambao wanatongozwa wanaume lakini mpaka leo bado wanaishi na familia na wana watoto mpaka wajukuu, lakini mwanamke ndo anamtongoza mwanaume. Sasa mbona unajificha na majani?
Kweli.
Basi niangalie, sasa mbona unaangalia pembeni? Basi nijibu. Nijibu basi.
Ngoja wasinaenda pale
Sasa unaenda wapi bila kunijibu masaa mara moja?
ng'ombe tu naona pale. Aya, mada inaendelea. Sisi kumwambia mwanamke kwamba unampenda, anakuambia nitakupa jibu baadaye, ama kesho, ama kesho kutwa, ama baada ya mwezi, wewe nitakupa jibu. Sisi wenyewe tukiambiwa nakupenda, tutatoa nafasi ya kusema kwamba nitakupa jibu eti.
Pale kuna uwezekano wa kukubali mapema kwa sababu kama alivyoeleza huyu, yawezekana ukasema tu sasa hivi nikimwambia baadaye, yawezekana katika nafsi yake yawezekana akajihisi vibaya.
Mwingine labda umkatalie labda kwa swaga tu zako mwenyewe, unaangalia hapo kuna mshiko nini, unaanza kumletea mapozi nini nini, lakini unaangalia mpunyenye.
Unaangalia
Mpunyenye kwanza. Yaani kwamba unaangalia mpunyenye unajua kama nini ndo unamwekea pozi. Lakini ule fresh fresh haina pozi.
fresh.
Fresh tu haina noma.
Haina fresh fresh, haina pozi.
Haina noma.
Ila kiutamaduni sisi yani si swala zuri sana, ila ndo hivyo tena, hisia nazo sio kitu cha kukiweka moyoni.
Kuna rafiki yangu mmoja anasema ikisikia kuna kichaka mmoja mwanamke anatokeza pale, inawaambia wanaume nakupenda. Akasema pale ngoja nipite pale. Basi ikifika muda ya asubuhi anapita pale haoni kitu, anaenda mpaka mwisho, anarudi tena mpaka mwisho haoni kitu. Anarudi huku tena mpaka akafika pale akachoka, akasema, akasikilia, akasema niko hapa wewe uko wapi? Akaona hakuna kitu. Kumbe inadanganywa naye alitaka wepesi.
Umeona eh?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo na nyinyi mtoe hoja yenu, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, basi utaona ramani yetu hapo hapo.
Ni kweli, na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tunaende kwenye basi.
Habari za jioni mwana Minibuzz. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Morogoro. Mada yetu ijayo inasema mchango wa michezo kwa watoto katika shule za awali. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Ni kweli kwa wakati mwingine michezo ile huwa inawajenga watoto kwa kuingia kwenye elimu ya msingi.
Inamsaidia vizuri kwa sababu anakuwa anajijengea mazingira, kama ana kipaji unaanza kukiona tangu akiwa mtoto.
Kiafya kwanza, mtoto anakuwa na afya nzuri.
Kwa kawaida mtoto mdogo anajifunza kwa kucheza, kuimba, kucheza, inaenda pamoja na elimu kwa mtoto mdogo.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaweza kuenda YouTube ukaandika Minibuzz Tanzania ukatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.